Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tuko katika huduma ya Pentekoste Motomoto. Kwa jina langu naitwa Jennifer Leonard, ni host wa Motomoto TV. Niko na mama jeshi kubwa mahali hapa, atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, naitwa nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani na katika huduma ya Pentekoste Motomoto unatumika kama nani?
Naitwa Happiness Dismas. Katika huduma mimi mahali hapa ni katibu wa wanawake wa tawi.
Katibu wa wanawake wa tawi. Tunajua katika kongamano hili la kufinyanga nyie ndo mlikuwa mnaongoza. Tunahitaji kujua kiasi gani mmefanikisha mlivyopanga na linavyoendelea ndivyo mlivyopanga au linavyoenda, kwa jinsi linavyoenda na mlivyopanga na mlivyopangilia ndivyo linavyoenda vizuri.
Tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwaminifu. Kile tulichokikusudia na kile tulichokipanga toka mwanzo mpaka dakika hii ndio hicho kinachoendelea kutendeka.
Unaamini wanawake waliokuja hapa mahali hapa wamefinyangwa kweli?
Kiukweli Mungu alikuwa na makusudi makubwa sana na kongamano hili na kufinyangwa, nisiseme wamefinyangwa, tumefinyangwa kweli kweli, tunamshukuru Mungu.
Yupo mama ambaye hajapata nafasi kufika katika kongamano hili, unaona nini?
Kwanza kwa yule ambaye hajapata neema ya kufika katika kongamano hili, kwanza ninampa pole sana kwa sababu amekosa vitu vingi sana. Amekosa vitu vingi ambavyo vingemsaidia katika wokovu na ambavyo vingemsaidia katika safari tulionao ya kwenda mbinguni. Wanawake walio wengi tumefungwa na vitu vingi sana katika dunia hii, vitu ambavyo tunaviona ni halali yetu kuvitumia, lakini kumbe sio halali kuvitumia. Lakini kupitia kongamano hili tumejifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo kwa yule ambaye hajafika mahali hapa, kiukweli ninampa pole sana, amekosa vitu vingi sana.
Umetuambia katika kongamano hili umejifunza vitu vingi sana. Nahitaji kujua kati ya kimoja ulichojifunza.
Kati ya vitu ambavyo nimejifunza, kwanza ni mapambo ya kujipamba katika hii dunia. Kuna vitu ambavyo tumekuwa tunavitumia kumbe ni kinyume na mpango wa Mungu. Hususan ni mavazi, hususan ni kujipamba kwa njia ya urembo, kwa njia ya kusuka nywele, vitu vingi sana tumejifunza. Tulikuwa hatuelewi, lakini kwa sasa hivi sasa tumeelewa. Tumeelewa.
Wapo wanawake duniani au katika jamii vitu kama hivyo ambavyo wewe umejua kuwa sio mpango wa Mungu kuvitumia, wao hawajui. Je, umejipangaje kufikisha ujumbe huo ulioupata wewe na wengine waweze kuupata?
Tunaomba Mungu atupe neema, lakini tungeomba kwa taasisi hizi, yani kwa hawa watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa neema hiyo, waweze kufika hata kwenye makanisa mengine. Lakini na mimi kile ambacho nimekipata pia, nitakapopata nafasi ya kusimama sehemu yoyote ile, niko tayari kuzungumza kwa habari ya kile kitu ambacho nimekipokea tayari.
Na mtu je, labda asipoamini, unafanya nini ili uweze uendelee kumfanya yeye aamini kuwa unachomwambia ni kweli na hakika?
Kikubwa ni kumfundisha. Ukishamfundisha mtu akaelewa, sasa kazi ya kutenda na kubadilika ni kwake yeye, lakini wewe kikubwa ni kumfundisha. Umfundishe kama hivi tumefundishwa, tumepokea. Yule ambaye atatembea na kile kitu ambacho amekipata atatembea nacho, lakini kama ukipuuzia kile kitu ambacho umekipata, hiyo ni hasara kwako. Lakini kikubwa ni kwamba kile ambacho umekipokea ni kazi yako wewe kukifanyia kazi.
Katika Biblia ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 11 inatuambia kwamba habari za mapambo, labda hata ukisoma kitabu cha wa Timotheo wa pili inasema wasijipambe wanawake, wasijipambe katika nini? Katika mwili unaoonekana, ila wajipambe roho zao. Hilo neno unalichanganuaje kama wewe? Mimi kama wewe, au umeelewa nini katika hilo neno?
Nimeelewa katika neno hilo, vipo vitu vinavyoonekana katika mwili, vitu ambavyo vinaonekana katika mwili mara nyingi sisi ndio tunavyoviangalia. Katika mapambo ya rohoni ni kwa habari ya utakatifu. Ndio maana tunatakiwa kuomba toba kila wakati kwa habari ya rohoni, kwa sababu mambo ya rohoni ni ya mtu binafsi. Mambo ya rohoni ni ya mtu binafsi na hakuna mtu anayejua roho ya mtu. Kwa hiyo mambo ya rohoni ni ya kwako wewe mwenyewe, ili uendelee kufanya toba ndani ya moyo wako, kutengeneza kulingana na njia ambazo unazijua haziko sahihi. Lakini kwa vitu vinavyoonekana vya mwilini ni rahisi kabisa kuachana navyo.
Ni rahisi kuachana navyo. Wewe kati ya vitu ambavyo mtumishi au aliyehubiri katika kongamano, vitu gani ulikuwa unatumia na umeacha?
Mimi kwanza kitu ambacho nilikuwa Tumia kwanza kunyoa nywele. Nilikuwa ninanyoa nywele kisabato, ninahisi kwamba niko sawa, lakini kupitia mafundisho niliyofundishwa basi nitakuwa ninanyoa kawaida. Nilikuwa napenda sana nikinyoa ninanyoa kisabato, wanasema kisabato, lakini kumbe sio kweli. Kwa hiyo kuanzia kupitia mafundisho haya nimebadilika sasa, nanyoa kawaida, nywele zilingane kabisa.
Asante sana kwa muda wako, Mungu akubariki.
Amina, nashukuru sana mtangazaji.
Amina.